Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tena tumekutana kupitia taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Baba Levo pamoja na Diamond Platnumz. Baba Levo ameamua kutoa taarifa hapa. Nakumbuka siku ya juzi aliweza kusema kwamba jamani, kwa sasa mziki wetu ambao unawakilisha taifa ni mziki wa Singeli, na ninaomba mziki huu utambulike kama ndo kitambulisho au ndo logo ya mziki wa Tanzania. Popote utakapokuwa ukipigwa, basi watu tujue kwamba huu ndo mziki wa Tanzania. Hata kama ukiwa Marekani, lazima ajue kwamba huu ni mziki wa Tanzania. Ukiwa wapi, mtu akipiga tu ngoma hiyo, anasema kwamba huu ni mziki wa Tanzania, kwa sababu ule kidogo umekaa Kiswahili Swahili sana. Kwa hiyo akawaambia jamani, naombeni BASATA, naombeni pia watu wanaohusika na mamlaka ya mziki Tanzania, viongozi wa wasanii wasimamie hili swala, mziki wa Tanzania uweze kupitishwa kama Singeli ndo mziki wa Tanzania. Lakini pia akasema kwamba kwa sababu miziki mingi yote ambayo tunaiona, miziki labda hip hop, R&B, zuku nini, zote hizi miziki tumekopi kwa watu wengine, si za kwetu. Kwa hiyo ni bora na sisi tuwe na mziki wetu ambao unatutambulisha, kama vile Amapiano South Africa. Ni mziki ambao ukipigwa tu Amapiano unajua kwamba origin yake ni South Africa. Kuna mziki ambao ikipigwa hapa, ikipigwa rumba unajua kwamba hii ni Congo. Miziki ambayo zinakuwa zinatambulika. Hip hop unajua kwamba hii hapa ni USA, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa lazima tujue na tuwe na mziki wetu ambao unatambulisha taifa letu la Tanzania. Sasa Baba Levo leo kupitia ukurasa wake wa Instagram anatuambia kwamba amemuomba, ameongea na Diamond kuhusiana na mziki na yeye aanze kufanya mziki wa Singeli ila upeleke kimataifa. Maana Diamond pia aanze kufanya mziki wa Singeli ili mziki huu uweze kuheshimika. Kwa maana yake Singeli iende duniani, na mtu pekee Baba Levo anaamini ambaye anaweza kupeleka mziki wa Singeli duniani si Dulla Makabila, si nani, ila naona kwamba ni Diamond tu ndo anaweza kufanya mziki wa Singeli ukaenda duniani huko ukawa unasikilizwa na watu wengi. Kupitia ukurasa wake wa Instagram anasema kwamba nimemuomba Diamond aubebe mziki wa Singeli aupeleke kimataifa na utangaze kama logo ya mziki wetu wa Tanzania. Nataka kuona Chris Brown anaimba Singeli, nataka kuona Rihanna anaimba Singeli, Beyonce anaimba Singeli. Namuomba sana Diamond aupeleke mziki huu nje ya Tanzania. Kwamba na utangaze kama ndo mziki wa Tanzania. Kwa hiyo anamuona Diamond ndo msanii pekee anaweza akapambana na akaupeleka mziki huu wa Singeli nje ya Tanzania. Kwa sababu ya ukubwa wake. Endapo atakuwa anafanya ngoma za Singeli na akaanza kuimba akasema kwamba jamani, hii ndo sound kutoka Tanzania, hii ndo mziki wetu, vitu kama hivyo, maana yake utakuwa mziki wa Singeli utakuwa unatenda viral sana. Kwa sababu mbona chawa umenenepa kuliko bosi, au unakula damu nyingi sana bila huruma. Ukifika hoteli unaagiza kama unahama, bosi anakunywa juice na keki anaondoka, halafu unakula mpaka anakuwa chapo. Unasema kwamba huyu anamjua Beyonce ni nani? Au anaongea ongea tu, unamjua Beyonce lakini Baba Levo, au umetumwa tu ulopoke. Beyonce imbe Singeli, mziki wa watu ambao hawajielewi. Jamani. Nani ni Kalisa, kitu kama vile. Kalisa ashawahi kusema kwamba watu wa Singeli ni wachafu wachafu, hawaonekani katika muonekano mzuri, yani hawezi kuwafuatilia wala kuwasikiliza kwa sababu ya jinsi wanavyojiweka. Kwa maana yake ili uweze kufuatiliwa kidogo lazima ujiweke smart, uonekane uko mtanashati, sio unakuwa loko hivi. Kwa hiyo muziki pia unaonekana ni loko tu, muziki wa Uswahilini, lakini ndio muziki wa Tanzania. Ndio maana Baba Levo amekomaa kweli kweli, anataka muziki uweze kutambulika duniani kwamba ndio muziki wa kwetu. Wasema kwamba mtambulisheni tu huyo msanii wenu. Wasema shenzi wewe, kamwambie Mwijaku sio Mondi. Wasema wewe na Diamond wako umetoa mchana kweupe. Weye na Diamond wako mmeota mchana kweupe. Okay. Wasema kwamba wewe kama nani unatoa amri, mbona unampa ushauri maandazi? Singeli ni kitu gani wewe mzee baba? Singeli ndo nini? Waache waimbe Singeli, waimba Singeli, na sisi wafata burudani nzuri tuimbe mziki wetu, usitupangie. Kwa sababu baada ya kupokea mkopo wangu wa biashara, sasa nimeamua kuwatangazia biashara yao. Okay, wanasema kwamba ama kumekucha unaota mzee, amka kumekucha unaota, Diamond anza kuimba Singeli. Wanasema mambo ya hangover jamani. Wanasema sawa sawa, Mungu amsaidie. Watu wa Singeli wanasema kwamba yes ni vizuri, anashauri kitu kizuri sana. Wanasema nyimbo mpya ya Singeli yaja Baba Levo. Wanasema kwamba drama drama tu kila siku, tumeshawachoka, fanyeni vitu vingine ambavyo havihusishi mambo ya kiki za kijinga. Wanasema kwamba unawaza kutumia akili za kimbunga sio?
Wanasema kwamba ila Baba Levo kwamba unataka wasema wanaoimba singeli wenyewe hata wajielewi, alafu unataka kumwambia Diamond aanze kuimba singeli. Hivyo unaota wewe. Unasema singeli ni mziki wa wavuta bangi, kelele nyingi bila maana. Sasa unataka ndo sisi wote tuanze kuimba singeli ili iweje? Kwa mfano, tafuta watu wengine kwa shauri na sio Diamond. Tafuta mtu mwingine wa kumshauri kuimba hizo nyimbo na si Diamond. Unasema kwamba singeli ndo nini jamani? Naona mbali chao una kitu God hope. Unasema kwamba anasemaje huyu? Na wewe Chawa pita huku, mbona kina Dulla Makabila wamefikisha tu pazuri na alianza Majizo EFM. Muziki wa singeli fala mkubwa, una idea, unajua kila kitu. Unasema kwamba hizo ni ndoto za mchana, yani hicho kitu hakiwezi kutokea. Muziki wa singeli uende duniani haiwezi kutokea. Sasa sisi tunataka aimbe na Chris Brown, ndo matamanio yetu. Wewe unataka aimbe singeli, uache ujinga. Unasema kwamba fundi majumba, endelea tu na piano zenu. Unasema kwamba mbona yeye hajawahi kuposti, kila siku unajipendekeza kumposti tu yeye. Yaani wewe unajipendekeza kwa Diamond hadi sio poa. Unasema kwamba mpambe na tajiri yake. Unasema kwamba mbona akashindwa kuipeleka mapiano nje. Unasema hilo halipo, bosi wako hana ushawishi duniani kwa sasa, hawezi akapeleka mziki huo kimataifa kwa sababu hana ushawishi. Wasema eti Beyonce imbe singeli. Wasema kwamba wameshindwa tu kuimba Bongo Flava kisa itakuwa hiyo singeli. Mziki wenu umeshashuka sana. Sasa hivi hamna mambo tena ya kueleweka. Wasema ukapimwa akili wewe mzee baba, akili yako haiko sawa. Huyu mwingine anasema kwamba huna akili kweli. Kwanza singeli ni mziki wa pwani, sio Tanzania. Nenda kaskazini kama utakuta singeli au watu wa huko kama wanafahamu hata waimbaji watatu wa singeli. Singeli ni nini kwanza? Wasema kwamba I'm single again, kasikilize kwanza. Wasema kwamba ulichomshinda ni urefu sio akili. Yaani wewe unamzidi Diamond ya urefu tu, lakini akili ni kisoda. Wasema kwani wewe si ni msanii, kwa nini usiubebe na wewe mziki wa singeli kupeleka nje kimataifa? Wasema au basi acha tu nisiongee nikaonekana ni mimi ni mnafiki. Ye mwenyewe kashindwa kimataifa, sasa atawezaje kubeba mziki kupeleka kimataifa? Wasema kwamba tunakuamini Chawa, ongea na star wa Tanzania, nadhani atakusikiliza wewe, anakuheshimu sana. Unataka hii confidence yako na huyu mchizi in next level. Wasema kwamba anaitwa Chris Brown na sio Chris Brown. Kwa sababu Levo wewe ni mjinga, hakitu hicho kitu sahau wala haiwezi kutokea. Yaani kama unafikiria Diamond anaweza kufanya ujinga, sahau katika maisha yako yote. Hakuna hicho kitu na Diamond anaweza kufanya ujinga wa kutengeneza masingeli. Ya nini mie? Ili iweje kwanza? Ya nini? Hicho kitu haiwezekani. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui wewe una maoni gani? Wewe comment yako chini nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo ja aki bless.